Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin wassalatu wassalamu ala Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Leo tarehe 11 mwezi wa 4 mwaka 2025 ikiwafiki Shawwal 12 1446, tupo hapa katika Masjid Fatima binti Ibrahim Kabeke. Msikiti huu nyote mnakumbuka kwamba ulitutoa machozi tulipokuwa tunakuja tarehe 14 mwezi wa pili 2025, tukakuta Waislamu wanasalia kwenye msikiti wa nyasi, juu una kavero. Jambo hilo lilitusikitisha na kutuhuzunisha. Tukatia nia na kupaza sauti kwa rafiki zetu, wapenzi wetu na ndugu zetu. Basi alhamdulillah, baadhi yao wametusaidia. Mwenyezi Mungu awabarikie, Mungu awahifadhi, Mungu awatengenezee mambo yao. Wako dada zetu walioko nje ya Mwanza, wako watoto wa dada zetu ambaye Mwenyezi Mungu amlipe kheri, mwipwa wetu ambaye na yeye amefanya juhudi na anaendelea kufanya juhudi hizo. Lakini tukasema na sisi, mimi hususan kama Hassan, ukiachilia mbali ushekhe wa mkoa, nina wajibu wa kuendelea kutenda mema kwa wazazi wangu. Basi na mimi nimeona nitie sadaka yangu kwa ajili ya mama yangu Hajat Fatuma binti Ibrahim Kabeke. Na wazee hawa wamevutiwa wakaniomba, basi shekhe, jina liwe la bi mkubwa ambaye amekuzaa wewe. Nikasema basi ni kheri yake na ni baraka yake. Kwa hiyo tupo hapa Mwabomba leo kwa furaha kubwa kwa awamu hii ya kwanza baada ya kukamilika jengo lote kama mlivyoshuhudia. Sasa tumeweza kuweka jiwe la msingi, ili baada ya hapa nimetoa bandali 5 za bati ambazo zitaletwa hapa. Hizo nimetoa mimi kwa maana ya kuunga mkono juhudi hii na kazi hii inayoendelea na kuhakikisha kwamba msikiti huu unafanikiwa, unakamilika. Na japokuwa mahitaji ni karibu bandali 6 hivi 7 na mbao na kadhalika, lakini tunaendelea kufanya juhudi ili iweze kukamilika. Kwa hiyo tunaendelea kutoa wito kwa watu wa kheri ambao hawako tayari kuona udhalili kwa Uislamu na Waislamu, basi tunawakaribisha kuungana katika jambo hili, na kama nilivyoendelea kuambia, tuendelee kuwasiliana kwa namba yetu ile ile ambayo tunayotumia katika harakati zetu na maendeleo yetu, ambayo ni 0766636315, jina lake Hassan Musa Hanzuruni. Ikiwa na sadaka yako utaweka hapo. Jambo la muhimu kwa viongozi wangu wa baraza mkoa wa Mwanza, natoa wito kwamba tuendelee kurekodi na kubahith, kufanya uchambuzi, uchunguzi, kujua hii misikiti yenye shida, misikiti midogo midogo iko vijijini ambayo imekuwa katika hali duni. Kimsingi sisi Baraza Kuu la Waislamu wa Tanzania BAKWATA tunatakiwa kuwa sehemu ya kurudi chini kwa watu. Haiwi sawa kwa karne kama hii kuwa bado kuna msikiti wa kavero, msikiti wa nyasi. Tuendelee kufanya kazi za kujitoa. Na nyote mnajua Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema, yoyote mwenye kujenga msikiti kwa ajili ya Allah, hata kama ukiwa kama kichicha hivi cha ndege, Mwenyezi Mungu aliyejenga msikiti huo atamjengea nyumba peponi. Sikwambii mtu anayetoa milioni, milioni 2, milioni 1 kwa ajili ya jambo kama hili, laki, 10,000, 5,000, fadhila zako ni kubwa kwa Mwenyezi Mungu. Kwa viongozi wa baraza wilaya zote, wilaya ikiwemo hii ya Kwimba, ikiwemo wilaya sehemu Magu, Ukerewe, Sengerema, Misungwi, hata Ilemela, Nyamagana, mahala ambapo na msikiti wa aina hii tujulishane ili tuweze kupaza sauti kwa pamoja. Tunaweza kusimama pamoja kwa umoja wetu. Mtume amesema aljamaatu rahma, umoja ni nguvu. Tusimame pamoja kujiletea maendeleo na kuwaletea maendeleo Waislamu. Nitumie nafasi hii kuwashukuruni nyote ambao mnaendelea kuunga mkono hizi jitihada na juhudi hizi, bila kuwasahau wahisani wetu, wapenzi wetu, marafiki zetu na wadau wetu wote wa maendeleo.
Katika imani tuko hapa katika kijiji hiki tukiwa katika tukio la uwekaji wa msingi wa jengo hili la msikiti, na kwa kuwekwa jiwe hili la msingi, bi maana tayari sasa jina la msikiti litajulikana, na jiwe hili la msingi litawekwa na kufunguliwa na shehe wetu wa mkoa wa Mwanza Alhaji Sheikh Hassan Musa Kabeke, lakini watakuwa sambamba na mama yetu Bi Amina Masenza ambaye ni mwenyekiti wa jumuiya ya kina mama BAKWATA mkoa wa Mwanza.
Mzee Ibrahim.
Kwa hiyo tumuombe shehe wetu wa mkoa wakiwa sambamba au sanjari na mwenyekiti wa kina mama Bi Amina Masenza, basi wafanye ufunguzi ambapo kila mmoja atavuta upande wake. Mama atashika katikati, atavuta kwenda kwake alipo, na shehe naye atavuta katikati kwenda upande wake alipo.
Mzee aje na yeye
Na mzee. Mzee sogea hapa na wewe.
A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Inna fatahna laka fathan mubina liyaghfira laka Allahu ma taqaddama min dhanbika wa ma ta'akhkhara wa yutimma ni'matahu 'alayka wa
Takbir.
Allahu akbar, Allahu akbar,
Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar,
Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar,
Allahu akbar, Allahu akbar, Allah.
La ilaha illa Allah, Allahu akbar,
La ilaha illa Allah,
Allahu akbar, walillahil hamdu.
Allahu akbar, walillahil hamdu.
Allahu akbar
kabila walhamdulillahi kathira wa subhanallahi bukratan wa asila. La ilaha illa Allah
wa la na'budu illa iyyahu mukhlisina lahu ad-din walau kariha al-kafirun. La ilaha illa Allah wahdahu sadaqa wa'dahu wa nasara 'abdahu wa a'azza jundahu wa hazama al-ahzaba wahda. La ilaha illa Allah, Allahu akbar, Allahu akbar, walillahil hamd.
Allahumma salli ala
Sayyidina wa ala ali
Muhammad Sayyidina Muhammad Sayyidina Muhammad Sayyidina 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 Muhammad
wa ala ashabi wa ala azwaji wa ala ansari wa ala dhurriyyati wa sallim tasliman
kathira walhamdulillahi rabbil alamin. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahir rahmanir rahim. Jiwe hili la msingi la ujenzi wa msikiti wa Fatma binti Ibrahim Kabeke Mwabomba limewekwa na Shekhe wa mkoa wa Mwanza Alhaji Sheikh Hassani Musa Kabeke tarehe 12 Shawwal 1446 Hijiria, sawa na tarehe 11 mwezi wa 4 mwaka 2025 Miladia.
Takbir.
Allahu Akbar.
Al-Fatiha.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Arrahmanir Rahim. Maliki Yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin.
Shaka omba dua.
Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin. Nastaghfiruka ya rabbi wa natubu ilaika. Ya rabbi taqabbal msikiti huu ya rabbal arshil azim. Ewe Allah, jalia kuwa ni sadaqatun jaria kwa wale waliotoa. Ya Rabbi, waweke wepesi katika shughuli zao. Ya Rabbi, kwa matulaba yao, ya Rabbi aweke kuwa yenye kukubalika. Ya Rabbi, wafungulie riski zao, wajalie wawe ni wenye furaha duniani na kesho akhera. Ya Rabbi, ifanye hii kuwa ni mizani, ni moja katika mizani zao za kheri siku ya Kiyama. Ya Rabbi, mkubali shekhe wetu, shekhe wa mkoa Sheikh Hassan Kabeke. Ya Rabbi, mtie nguvu, mtie baraka, muongezee riziki, muongezee pia kuwa na imani na watu wake. Ya Rabbi, mnyanyue manzila hapa alipo, mweke awe ni mwenye cheo kikubwa zaidi ya hiki hapa duniani na kesho akhera. Lakini Allah tufungulie wote tuliokusanyika hapa, wafadhili wetu na wengineo wale wanaofadhili sehemu mbalimbali. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Alhamdulillahi rabbil alamin.
Iqra FM.